Yesu asifiwe, haleluya. Kwa majina naitwa Isaack Yonah, ni mtumishi wa Mungu na leo nimepata kibali kuwepo mbele yako kwa ajili ya kushirikishana yale maneno ya ufalme, maneno ya kutiana moyo yanayotoka katika neno la Mungu. Na kabla sijaendelea mbele, basi ninaweza nikaomba kwa ajili ya neno. Unaweza kufumba macho yako. Baba, asante kwa sababu ya damu yako na neema yako na kibali na neema ambacho umetupa cha kwenda kujifunza. Roho Mtakatifu awe nasi mwanzo mpaka mwisho. Yeyote anayesikia na kutazama, Bwana, mpe utulivu wa nafsi, roho na akili katika kupokea yale ambayo umekusudia. Katika jina la Yesu ambaye nakushukuru. Amen. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukushirikisha neno ambalo naamini litakubadilisha kwa namna moja ama nyingine, na naenda kuzungumza kitu kinachosema kwamba mabadiliko ya asili ya upendo, mabadiliko ya asili ya upendo. Na nikianza kufafanua zaidi kwamba lile neno asili lilivyotumika ni kama mwanzo. Kwa hiyo mabadiliko ya mwanzo wa upendo, jinsi ambavyo upendo ulivyokuwa umeweza kutambulishwa kwa mwanadamu na baada ya mwanadamu kutoka katika ile Eden, na upendo jinsi ambavyo ulianza kuonekana. Nikikupitia katika mistari ya Biblia, ukianza kusoma kuanzia Mwanzo sura ya 3, utaona pale jinsi ambavyo upendo ulianza kubadilika na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kuachilia kitu tofauti sana katika upendo. Ndio maana Mungu alikuwa anamtafuta mwanadamu katika bustani ya Eden. Hii ndiye aliyekuwa anaenda kuongea na mwanadamu. Mwanadamu kwa wakati huu alikuwa hana kazi ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kilichokuwa kinaunganisha Mungu na mwanadamu ulikuwa ni upendo, ule upendo ambao wa kiungu ambao ulikuwepo. Na ndio maana Mungu alikuwa anampa Adam maagizo na Adam alikuwa anafanya katika uungu kwa sababu ya upendo ambao ulikuwepo kwa wakati huo. Lakini pamoja na kwamba huu upendo ulikuwepo, Mungu alimpa Adam uchaguzi wa kufanya, kwa sababu Mungu alimwambia Adam kwamba mnaweza mkala matunda ya miti yote, lakini matunda ya mti huu msile. Mungu alimpa. Kwa nini Mungu asingeweza kumwambia Adam au angeweza kuficha ule mti ambao Mungu alikuwa amewaambia wasile? Lakini Mungu aliweka wazi. Lengo lilikuwa ni kwamba Adam afanye uchaguzi mwenyewe kwamba anaweza akala au asile. Na ndio maana alipoenda kinyume, Mungu alishampa tayari madhara kwamba endapo ukila mti huu hakika utakufa. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kitu kimoja ambacho kinakuja kujitokeza. Wakati Mungu sasa anamuumba mwanadamu na alivyomuumba katika ule upendo, katika ile sura ya upendo, katika ile jicho la upendo ambalo alikuwa nalo la kumuumba awe kama yeye, mfano wa kwake. Na baadaye tunakuja kuona mwanamke anakuja kupatikana. Yule mwanamke anapokuja kutoka kwenye ubavu wa Adam katika mazingira yale kabla hawajaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unakuja kugundua kitu kimoja kwamba upendo kwa wakati ule ulikuwa katika mambo mema, kulikuwa hakuna chuki. Wanyama na mwanadamu walikuwa wanaishi katika upendo, miti na mwanadamu walikuwa wanaishi katika upendo. Mwanadamu Adam na Eva waliishi katika upendo. Adam, Eva na Mungu waliishi katika upendo. Lakini changamoto inayokuja kujitokeza ni kwamba shetani alipokuja alikuja kubadilisha mfumo mzima huu, na huu mfumo mzima uliobadilika ukaja kubadilisha ile asili ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuja kubadilisha ile asili ya upendo. Shetani alipokuja alikuja kututazamisha kitu tofauti, alikuja kutuletea kitu cha tofauti, na ndio maana Adam na Eva walipokula lile tunda ilisababisha wao watoke katika nafasi zao na kuanza kutoka katika ule upendo wa kimungu. Na ndio maana Mungu alipoenda kumtazama Adam katika bustani, kama ilivyokuwa desturi yake kwamba ataenda kwenye bustani ili ampe Adam maagizo ya yale ambayo alikuwa anatamani ayafanye katika bustani ya Eden. Biblia inaniambia vizuri kwenye hiyo Mwanzo 3, anasema kuna sehemu Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Na Adam anamjibu Mungu au anaifasiri sauti ya Mungu kutokana na mazingira aliyokuwepo nayo, kwamba anamwambia Mungu, naliogopa kwa sababu niko uchi. Unakuja kugundua Mungu anakuja kumuona Adam nje ya upendo wake, na ndio maana anamuuliza yuko wapi. Kutoka nje ya upendo wa Mungu kunasababisha Adam afasiri sauti ya Mungu kutokana na mazingira yake, mazingira ya nje.
Mazingira yale ambayo Mungu paka anamuuliza ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi. Kwa hiyo wakati huo Mungu anamuuliza Adam kwamba ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi, kwamba inamaanisha Mungu akumwambia Adam kwamba yuko uchi, na kusudi lake lilikuwa mwanadamu asijue kwamba yeye yuko uchi. Kwa hiyo upendo kabla ya Adam kuasi ulikuwa katika mema. Mungu alimtazamisha Adam katika mema. Adam alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu pamoja na Eva, upendo ukabadilika sura, haukuwa katika mema peke yake, lakini ukawa katika mabaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka nikusaidie kitu kimoja ambacho pengine tunakuwa tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini kuna watu sasa hivi wanachukiana? Kwa nini sasa hivi kuna watu wanaumizana hata kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye changamoto mbalimbali? Ni kwa sababu kwa sasa hivi, kwa mfumo uliopo sasa hivi wa dunia hii, unapotafuta mema katika upendo ndivyo unavyosababisha maumivu yako wewe katika kutafuta huko mema. Kwa hiyo na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, nitakusomea kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Sifa kubwa ya upendo inayokuja kuzungumzwa, sifa kubwa ya upendo ni uvumilivu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini sifa kubwa ya upendo ni uvumilivu? Kwa nini isingekuwa sifa kubwa ya upendo ni kuleta zawadi? Kwa nini sifa kubwa ya upendo isiwe ni kutoana out, kupelekana dina, kupelekana katika maeneo mazuri? Lakini kwa nini sifa kubwa ya upendo ni uvumilivu? Ni kwa sababu mfumo wa dunia, mfumo wa upendo, asili ya upendo, mwanzo wa upendo umebadilika. Ile namna ya kuweza kutoa upendo, kuprovide love kwa mtu umebadilika, sio katika mema tu peke yake, katika mabaya. Na ndio maana lazima ujiulize unapokuwa unakiri kwamba unampenda mtu fulani, je, uko tayari kumvumilia katika mabaya? Kwa sababu mema tayari yapo. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa katika mema, kwa hiyo upendo uliokuwa nao ulikuwa katika mema. Sasa mabaya yalipokuja, mwanadamu kwa sababu asili yake sio katika mabaya, asili yake sio katika yale maumivu, na ndio maana maumivu yanapokuja yanamtesa, maumivu yanapokuja yanamletea maswali, maumivu yanapokuja yanamtoa kabisa kwenye line. Utamkuta mtu kwa sababu ya kuumizwa katika ndoa, kwenye mahusiano, kwenye urafiki, mambo yako mengine yote yanaweza kasimama, kwa sababu mwanadamu hajazoea kukaa katika maumivu, kukaa katika mabaya. Lakini nataka nikutie moyo kitu kimoja kwamba, na haya maarifa najua yatakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Upendo wa sasa hivi, mtu ukimwambia kwamba unampenda au ukitaka kuonyesha upendo kwa watu, jifunze kutokutafuta mema katika upendo ulionao, kwa sababu dunia imebadilika. Mfumo wa dunia wa mwanadamu wa kuprovide upendo umebadilika, wa kuutoa ule upendo umebadilika. Na ndio maana kama mimi nikitaka kutoa upendo ili nirudishiwe fadhila, hayo mambo yalikuwa yameshabadilika. Sasa hivi ni wakati ambao unaweza ukaonyesha upendo kwa mtu ambaye anakuchukia. Na ndio maana Yesu anakuja kuambia wanafunzi wake kwamba tena waombeni wale watu wanaowaudhi. Anasema wapendeni wale adui zenu, wapendeni adui tena waombeni. Kwa nini tuwapende adui zetu? Kwa sababu majira yetu sasa hivi upendo tunaotoa sio katika mema peke yake, bali katika mabaya. Kwa hiyo moyo wetu na maisha yetu yawe tayari kutoa upendo katika mazingira yote mawili, kwa sababu baada ya kula tunda tuliyajua mema na mabaya. Kwa kama tuliyajua mema na mabaya, maana yake hata katika upendo lazima tujue kuprovide upendo, kuutoa upendo katika mema na mabaya. Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Angalia hizi sifa za upendo zinazotolewa. Maana yake kuna uwezekano mkubwa sana upendo wako ukahesabu mabaya, kwa sababu asili yako wewe ndani yako uko Mungu alivyokuumba, hakukuumba kwa ajili ya kupokea mabaya. Na ndio maana mabaya yanapokuja yanasababisha sana, yanampa mwanadamu atembee kwenye changamoto fulani ambazo hakuwahi kufikiria kutembea. Adamu kula tunda na Eva hawakuwahi kufikiria kwamba kula kwao tunda kungesababisha leo hii watafute kwa jasho, wazae kwa uchungu zaidi. Hawakujua yale madhara, lakini kwa sababu sasa tayari wameshafanya makosa, upendo kabadilika, maanake yale yote lazima wayakubali katika upendo. Sasa kitu gani ambacho natamani uweze kukijua na uweze kukifahamu? Kuna vitu vingi sana vipo katika maisha yako na vinahitaji upendo. Kuna watu ambao wamekuzunguka wanahitaji upendo.
Kuna pengine ni kampuni, pengine ni katika kazi zako, katika huduma yako, katika elimu yako. Unahitaji upendo. Na kama unahitaji upendo, ili uweze kufanikisha kutoa upendo wako na kutokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima ujifunze kupenda katika mabaya na katika mema. Hapo ndipo penye maana kubwa ya upendo, kwa sababu hautoweza kuipata maana ya upendo katika mema peke yake, ila utapata maana ya upendo katika yale mabaya. Mtu akikukasirisha wewe huwa unafanya nini? Mtu akikufanyia mabaya wewe huwa unafanya kitu gani? Je, bado huwa unawapenda au unakumbuka lile neno linalosema kwamba kisasi ni juu ya Bwana? Pale ambapo kuna watu ambao wamekusema vibaya na umejua, huwa unafanya jambo gani? Ni kitu ambacho ni maswali tu madogo madogo ambayo tunapaswa kujiuliza, kwa sababu ukisoma Wagalatia 5 inazungumza vizuri, inasema basi kama tukiishi katika roho na tuenende katika roho. Nitaweza nikasoma kitabu hicho cha Wagalatia 5 alafu tutakuwa tunaweza kumalizia na ninaamini utakuwa unabarikiwa. Kitabu cha Wagalatia 5 nitafunga na mimi kuanzia mstari wa, nitasoma sura ya 6 hapo. Yes, nitasoma kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Alafu anasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa waaminio. Alafu mstari wa 11 anasema, tazameni ni kwa herufi kubwa nimwandikiwa kwa mkono wa Mungu mimi mwenyewe, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanawashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Hiyo mistari ukisoma vizuri nitakurudisha mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maanake kuna kuchoka katika kutenda mema, kuna kuchoka katika kumpenda mtu, kuna kuchoka. Usitafute mema katika kumpenda mtu, katika kuwapenda watu, katika kuwapenda wafanyakazi wako, biashara yako, sehemu yote, kwa sababu mambo yote yamecontain ubaya na wema. Kwa hiyo lazima tujifunze kupenda sehemu zote mbili. Upendo umekuwa na sura zote mbili, na tusijaribu kukaa katika mema peke yake, na tusichoke kutenda mema. Tusichoke, maanake kuna kuchoka. Usichoke kutenda mema na usichoke kutoa upendo, kwa sababu katika hayo yote utapata mazuri, utapata na mabaya. Ni wewe kujifunza kuyapokea yote. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza na Mungu akubariki sana. Nilikuwa nakufundisha kitu kinachosema kwamba mabadiliko ya asili ya upendo. Kuna kitu kimebadilika katika upendo. Upendo zamani ulikuwa katika mema tu, lakini sasa hivi upo katika mema na mabaya. Na ndio maana upendo huvumilia na hauhesabu mabaya. Tujitahidi kama Wakristo, kama watu tunaomwamini Mungu, kuwa na upendo ambao haututafuta mema peke yake, lakini pia utaweza kuweza kuvumilia na yale mabaya. Katika kumvumilia mabaya ndiko tunapata maana ya upendo. Mungu akubariki sana. Naomba niombe kwa ajili yako wewe ambaye umenisikiliza toka mwanzo mpaka hapa nilipofika. Naamini kuna kitu ambacho umekielewa, na hayo uliyoyaelewa ndio yanayopaswa kuweza kuyafanyia kazi. Baba, asante kwa sababu ya damu yako, asante kwa kibali na neema ambacho umetupa, mfalme amani. Naamini yupo mtoto wako ambaye ametusikiliza mwanzo mpaka mwisho, naye Mungu ameahidi kuwa na upendo ambao utaenda kutazama katika sehemu zote mbili, mema na mabaya. Pengine Mungu alikuwa jui na alikuwa anaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa haya yakampe nguvu na kusonga mbele, hata kuwapenda wale ambao wanamchukia na wale ambao Bwana Yesu amewaweka ndani yake, akaweze kuachilia moyo wa msamaha, ili wewe Mungu wa upendo ukakae ndani yake na kumfundisha kuvumilia yote, yani mema na mabaya. Katika jina la Yesu nakushukuru, amen.